Nakuomba mume wangu uniolee mke wa pili.
Mganga, mimi kuna mwanaume nampenda.
Hakuna namna, inabidi funguo ipatikane.
Nilijua tu ningeweza kukukuta hapa.
Kwenye ardhi ndipo penye hekima, na mwenye nia safi basi huja kimya kimya.
Nimekuja kwa jambo moja tu, na ni kukushukuru. Na uliweza kufahamu ukweli kuhusu funguo ya siri, ila hukusema chochote.
Sisi waganga hatuwezi kuwa wasaliti kwenye ukweli. Niliamua kulinda sababu kulikuwa na jambo jema kwenye huo ukweli. Mimi ni mganga wa kuweka mambo sawa na sio kuvuruga vilivyo sawa.
Hilo limenifunza mengi. Umenisaidia pasina mimi kukuomba. Hakika wewe ni mkweli, na kwa hilo nakuahidi, siku yoyote utakayohitaji msaada wowote wa kiroho au wa kinga ya juu, nitakuwa sehemu ya upande wako.
Asante ndugu wa Nuru, njia yako iwe nyepesi.
Unajua nini? Kabla sijakuoa hata baada ya kukuoa, upendo wangu haujawahi kubadilika hata siku moja. Yaani nakupenda mpaka najisikia.
Usijali mume wangu, nakupenda sana. Yaani unanipenda kwa vitendo na hata kwa maneno. Hata sura yako inaonyesha unanipenda sana. Ndio maana nami nakupenda.
Ila kinachoniumiza ni kuwa upendo huu unaenda kuugawa sasa.
Unamaanisha nini?
Nadhani nilikwambia kama lile ombi lako naenda kulifanyia kazi, na mpaka sasa tayari nishalifanyia kazi.
Mume wangu, ni kweli unalizungumza?
Huo ndio ukweli.
Mume wangu, sitaki kuamini unachoniambia. Unamaanisha?
Ya, nipo serious. Na mpaka hivi ninavyokuambia, tayari binti nishampata. Tenda kufunga naye ndoa hivi punde.
Tamari binti Shaban,
Katika huu mji hakuna anayejua babangu. Wewe ni nani mpaka utaje jina lake?
hata dunia ifunikwe na wingu, lakini Mungu bado anazijua siri za kila mwanadamu.
Unaonekana unajua siri zangu, si ndivyo?
Hapana, ila ni siri moja tu ndiyo ninayojua.
Ipi hiyo? Ni kuhusu baba na mama yangu au ni nini hasa?
Najua kuhusu funguo ya siri.
Wewe ni nani hasa mpaka ujue siri kubwa kama hiyo? Na usiponiambia nitakuua.
Najua pekee huna uwezo mpaka uende kwa yule mtu mwema. Nafikiri ni vyema ungejua kwa nini nakufahamu na kwa nini naijua funguo ya siri.
Unaonekana umetoka mbali sana na una ufahamu wa kutosha kuhusu mimi. Tafadhali naomba uniambie unajua nini kuhusu mimi?
Ni mtu mzuri, hana hatia. Usitake kumtendea hicho unachotaka kumtendea, na mimi nitakutafutia njia nyingine.
Usiwe na haraka, muda mbona bado, ungesubiri kidogo. Sawa.
Sio kama nina haraka, ila nahisi mwili wangu hauko sawa. Nakuomba usifanye japo mara moja tu, ili niweze kukuzoea na wewe unizoee.
Hata hivyo ni binti mzuri sana, ila nina haraka kidogo, baadaye.
Unajua kabisa kinachokwenda kutokea, lakini kwa nini unaruhusu?
Sina njia nyingine, nimefanya kwa uwezo wangu.
Sijakufahamu kwa muda mrefu, ila nakuona una uwezo mkubwa wa kulitatua hili kwa njia nyingine.
Vingine havihitaji uwezo, ila ukomo.
Kila uwezo upo kwenye hii dunia, na usiweke kiasi anapohitajika ujazo.
Ikiwa elimu ya dunia si panakosa kujifunza, hata kwa aliye mdogo. Si mimi, ila Allah pekee Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye ukamilifu.
Basi nipe muda nami nilichunguze kwa kina. Endapo utanipa ruksa, nitakusaidia.
Sawa, napenda kipawa chako, fanya kitu.
Ina mambo mengi. Nimekuja kukusikiliza unanitia nini?
Hapana, najua maana ya kupenda sasa. Najua kuna mambo ni lazima yapite, nawe kama taka tu na kutupa kwenye dustbin.
Sasa umenitia nini?
Kuna mwanaume ananipenda na anataka kunioa, na mimi nampenda, sitaki aje kuniacha.
Sasa mimi hapo nikusaidia kwenye nini? Kama anakupenda, unampenda, simuone.
Kuna kitu nataka uniambie. Hivi kwani mimi nina kasoro gani? Au kuna kitu nimepungukiwa labda kwenye mapenzi? Nataka uniambie. Wewe ni ex wangu, unanijua vizuri kabisa.
Ili niweze kujirekebisha.
Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, msikivu, mwelevu, pia ni mtamu kitandani.
Mbona uliweza kuniacha?
Ni kwa sababu sikukupenda kwa dhati.
Muungwana humkaribisha mgeni nyumbani kwake.
Nilijua utakuwa umepumzika tu na sijajua kama utakuwa mgeni wangu.
Usiwe na wasiwasi. Ukipata chakula usifakamie, hata kama una njaa. Ni cha kwako tayari.
Unamaanisha nini? Mbona inaonekana ni mtu unayenifahamu, alafu sielewi unaongelea kitu gani?
Najua fika una mashaka ndani yako, ila hongera sana. Pia naiona hatima ya ndoa yako. Itakuwa yenye amani na furaha ndani yake.
Unataka kusema nini?
Na mti uliopandwa sasa umekuwa na una matawi mazuri yenye kukupa kimvuli cha kukufanya ufurahie. Tua mzigo na uketi chini, ni wakati wa mapumziko.